Zoezi limekwenda vizuri bwana. Mimi niliwashukuru waheshimiwa hapa juzi nilipokuja kuchukua fomu, niliwashukuru sana sana sana, na pia nikamshukuru naibu katibu mkuu kwa nilipokelewa vizuri sana hapa na wenzangu nimeona katika vyombo vya habari wanaopokelewa vizuri sana. Na mimi nakupeni pongezi nyinyi watendaji wa chama kwamba hamkutubagua. Mmekwenda mmetupokea vizuri sana. Mimi nashukuru sana sana sana. Hii ndio inaonyesha demokrasia iliyokuwepo katika chama chetu, Chama cha Mapinduzi.
Pengine kwa awamu ya kwanza tunaweza tukasema zoezi hili limemaliza, tunasubiri sehemu ya pili. Sasa huko matarajio na nini sasa ambacho unaenda kujipanga kusubiria huko?
Kwa sasa hivi naona nimeshatekeleza wajibu wangu, nimechukua fomu, nimejaza, nimekuja nimeleta hapa. Namshukuru tena mheshimiwa kwa kunisubiri, maana muda wenyewe ulikuwa unapotea. Kwa hivyo tumeshaleta zile fomu na wadhamini, na nimeshamuonesha mwenyewe mtaalamu kaangalia, karidhika. Kwa hivyo tunategemea kwamba baada ya hapa sasa tutasubiri tena mpaka hapo tutapopigiwa firimbi ya kuitwa sasa nini la kufanya. Tumeshajiandaa. Agizo lolote ambalo linatoka kunako chama sisi tunalitekeleza kama tulivyotekeleza maagizo yote ambayo yalikuja kabla ya agizo hili. Kwa mimi nawashukuru sana watendaji wa chama, na nimalizie tu kusema CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Na mimi niseme asante sana kwako Balozi Ali Karume kwa kutoa ushirikiano wako kwetu sisi. Na hivyo ndivyo ambavyo mtazamaji wa Channel 10 mambo yalivyokuwa katika ofisi hizi za CCM Kisiwandui. Ni Balozi Ali Karume akirejesha fomu leo hii akiwa ni mtu wa kwanza kurejesha fomu, mtu wa pili kuchukua fomu.
Mimi ni Balozi Jenerali mstaafu Issa Suleiman Nassor. Kwanza niwashukuru ndugu zangu waandishi wa habari kwa kufika hapa kushuhudia uchukuaji wa fomu hizi kwa sisi ili kuweza kupata ridhaa ya chama na kama Mungu akipenda basi kuwa candidate wa Chama cha Mapinduzi kwenye uchaguzi wa rais unaotegemewa kufanyika hivi karibuni. Kwa hivyo nashukuru sana kwamba mmekuja na nikaona ni vema basi nikazungumza machache machache kwamba nikishukuru chama changu kwa utaratibu huu walioweka au kwa demokrasia kubwa iliyopo kuwaruhusu mwanachama yeyote mwenye sifa zinazotakiwa basi kuja kuchukua fomu kwa ajili ya kinyang'anyiro hiki cha kiti cha urais cha Zanzibar. Nimefurahi sana, utaratibu ni mzuri na mimi ukanijalia leo nimekuja kuchukua. Pili, nataka niseme tu, pengine ndo hamu yenu ilikuwa huko huko kabla sijataja CV zangu, ni kwamba mimi nikipata ridhaa ya chama changu na nikipata ridhaa ya wananchi kwa ujumla wake, basi nitatekeleza kwa vizuri sana yale yote yaliyoko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, yakiwemo amani na utulivu tulio nao, tasisitiza sana hicho kitu, lakini pia umoja na uzalendo, umoja na uzalendo uliopo, na kusisitiza suala za uzalendo kwamba kila mtu ajue ana nafasi katika nchi hii ya Zanzibar, yani is a part and parcel ya Zanzibar, bila kujali kuna kiongozi mkubwa na nini. Wewe ujichukulie kwamba wewe ni Mzanzibar, ni Mtanzania kwa jumla, na uwe na ile picha kwamba useme Zanzibar utaifanyia nini, sio Zanzibar ikufanyie nini wewe. Tujenge uzalendo ufike katika kiwango hiki. Lakini la tatu, mimi ni muumini sana wa muungano. Kwa hivyo nitaendeleza muungano uliopo kwa mujibu wa katiba kama inavyoeleza. Lingine la nne, tutazungumzia masuala ya uchumi. Tutaimarisha uchumi kadri tunavyokwenda na kadri ya ilani ya Chama cha Mapinduzi inavyozungumza, na nitaendeleza yale yote ambayo viongozi waliotangulia, kama nikipata ridhaa ya wananchi, basi tutasogeza mbele na kuhakikisha kwamba uchumi wa Zanzibar unakuwa kwa maslahi ya wananchi kwa jumla na wala sio kwa maslahi ya watu wachache au mtu binafsi. La mwisho, sijui kama kuna umuhimu, nilituma CV zangu hapa, sasa sina hakika, lakini niseme tu mimi ni graduate, namiliki degree ya Defense Studies, ni mwanajeshi kama nilivyosema, kwa hivyo nilijikita sana huko, lakini na advanced diploma ya International Understanding and United Nations International Understanding, Pia na high diploma ya IT, Informational Technology, then high diploma ya Internal Relation and Diplomacy, then also na diploma ya defense, high diploma ya Defense Studies. Hiyo ndio CV yangu. Baada ya kusema hayo machache, sitaki niwape muda wa kuwapa maswali, watu wengi wanakuja, lakini niwashukuru sana kwa mara ya mwisho, ndugu waandishi wa habari. Nimefurahi na niwape hongera kwa kazi kubwa mnayoifanya kuwahabarisha wananchi habari hizi ambazo ni njema. Wananchi wanatakiwa kuelewa kila kitu kinachoendelea. Baada ya kusema hayo machache, nawashukuru sana tena na tena. Tutaonana siku nyingine kama Mungu akipenda na wananchi wakiridhia, na Mungu akipenda tutazungumza mengi kama itakavyo chama kitakavyoniruhusu. Asanteni sana.